Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Hili hapa tumetimiza mapendekezo yote ya ile tume. Kwanza, kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa jeshi la polisi. Haya ni mazingira mazuri sana. Lakini pia kuweka vitendea kazi humu ndani ya jengo. Nimeonyeshwa mbali na mambo mengine, lakini kuna kamera zitakazoangalia usalama wa nje ya jengo, lakini na utendaji wa kazi, mambo yanayotokea ndani ya jengo katika ofisi mbalimbali. Hiyo ni pendekezo pia la jeshi la ile kamati ya haki jinai. Lakini jingine lililoagizwa ni kwamba pamoja na kuwa na kamera hapa, lakini jengo hili lisomane na taasisi zingine za jeshi la polisi zilizoko ndani ya mkoa huu. Na hiyo kazi ni imani yangu kwamba Mheshimiwa IGP utaendelea kuitekeleza. Sasa jengo la namna hii kama ilivyosema, tumejenga maeneo mengi Tanzania na yote yana hadhi hii hii kama jengo hili. Haya ni majengo ya kamanda wa polisi mkoa, lakini tuna kazi ya kuboresha pia vituo vya polisi maeneo mbalimbali Tanzania, kazi ambayo tayari imeanza. Tunafanya hivi kutekeleza mapendekezo ya tume, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ukisoma sura ya pili imetuelekeza kujenga mazingira bora kwa jeshi la polisi, lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi linaleta utulivu na amani ndani ya nchi, na sisi kama serikali tuhakikishe ndani ya jeshi la polisi kuna utawala bora ili tupate utulivu wa kisiasa. Hilo nalo tumelitekeleza kikamilifu na tunaendelea kulitekeleza. Na nataka niwapongeze sana jeshi la polisi. Wanatekeleza mapendekezo yale ya tume, lakini wanatekeleza maelekezo yangu. Na sasa kama mnavyoona, pirika pirika za kisiasa zinaendelea na nchi imetulia kabisa. Kwa jeshi la polisi hongereni sana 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 sana. Mwisho niseme kuwa na jengo zuri namna hii jambo moja, lakini utendaji wa kazi ni jambo jengine. Kwa hiyo kamanda polisi mkoa, hongera kwa kupata jengo zuri, lakini niwaombe sana matunzo ya jengo. Jengo litunzwe, liishi miaka mingi na liishi kama tunavyowakabidhi leo, liendelee kuwa zuri. Itakuwa aibu baada ya mwaka hapa unakuja kamera hazifanyi kazi na mambo mengine ndani yafanya kazi, lakini jengo nalo likiwa lina sura mbaya, itakuwa aibu sana. Naomba sana kamanda wa polisi, tunza jengo hili. Na najua mwanamama kwa kutunza majengo hakuna mfano, kwa hiyo nina imani kubwa na wewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu na wana Katavi, niwapongeze kwa kupata jengo hili, lakini niwaombe sana kushirikiana na jeshi la polisi kutunza amani na utulivu ndani ya mkoa wenu. Katavi ni mkoa ambao hauna matokeo mengi ya kihalifu, ingawa ni mkoa ambao una mchanganyiko mkubwa sana wa watu. Na tunavyofungua huu mkoa, tunavyofungua safari za ndege, tunavyofungua mabarabara, usafiri wa majini, mchanganyiko wa watu utakuwa mkubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuhakikisha mnashirikiana na jeshi hili la polisi kutunza amani na utulivu wa mkoa wenu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa kupata fursa hii kuja kufanya kazi hii na kuja kukabidhi jengo hili, lakini pia niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kufikia lengo hili, lakini pia kwa kufanya kazi vizuri. Asanteni sana.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.